Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waliokuwa wafanyakazi watatu wa Kituo cha Uwekezaji TIC ambao walifariki dunia kwa ajali ya gari Chalinze mkoani Pwani Mei 22 wanatarajiwa kuagwa Mei 24 katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Akizungumza na MCL Digital nyumbani kwa marehemu eneo la Goba, mdogo wa marehemu Robert Masalu amesema.
Mara ya mwisho mimi nilikuwa na marehemu ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo tuliingia naye ibadani tukaabudu pamoja, lakini mimi mchana nilikuwa na safari ya kikazi mkoani Mwanza. Tukawa tumeagana vizuri, sababu nilikuwa naelekea airport. Tukaagana vizuri, akanisindikiza, tukifurahiana bila shida yoyote. Alikuwa mtu mzima mwenye afya yake. Na Jumatatu, siku ambayo tulikuwa tumeshaachana, tukawa tumefanya tu mawasiliano kwa njia ya SMS, tulichati tu vizuri bila shida yoyote. Lakini ilipofika jioni nikapewa taarifa kwamba kakaangu Martin amepata ajali mbaya katika eneo la Msoga mkoani Pwani. Kwa kweli ilisikitisha sana, ilinishtua sana kwa sababu ni mtu ambaye muda mwingi tulikuwa tunawasiliana na alikuwa ni mtu mzima kabisa, ameondoka na afya yake. Nilipopata taarifa hizo kwa kweli zilinisikitisha, ila sikuwa na jinsi kwa sababu Mungu ameruhusu iwe hivyo, na kwa kuwa yeye amepanga, basi hakuna wa kuweza kupangua mipango yake. Tunachofanya sisi ni kumshukuru Mungu kwa sababu amesema shukuruni kwa kila jambo. Lakini pia katika Biblia anasema heri wafu wafao tangu sasa katika Bwana ili wapate kupumzika. Naamini kaka yangu yuko katika njia salama na katika mikono salama. Hilo tu, sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Na kwa upande wa maziko, kwa sasa tunaiachia serikali kwa sababu imesema itaingilia kati, na kwa mujibu wa serikali wao watawaaga marehemu wote kwa sababu walikuwa watatu kwenye gari ile. Ile gari ilikuwa na watu watano kwa mujibu wa taarifa nilizozipata. Watatu walifariki akiwemo kaka yangu. Kwa hiyo serikali itawaaga wote kwa pamoja kuanzia siku ya Alhamisi viwanja vya Karimjee saa 3 mpaka saa 5. Na baada ya hapo sisi tutarudi na kaka yetu, tutamwaga hapa kabla ya kuelekea nyumbani kwetu Morogoro kule kwa ajili ya ibada ya mazishi siku ya Ijumaa.
Robert pia anaelezea wasifu wa marehemu kaka yake Martin ambaye anatarajiwa kuzikwa mkoani Morogoro Mei 25.
Kwa kifupi, marehemu amezaliwa mwaka 1979 hapa hapa Dar es Salaam katika hospitali ya Ocean Road, na akapata elimu yake ya msingi mkoani Morogoro katika shule ya Solomon Mahlangu kabla ya kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya ufundi Ifunda Iringa. Baada ya kuhitimu mwaka 98 alijiunga na masomo ya elimu ya sekondari advance katika shule ya sekondari Mzumbe. Baada ya kumaliza masomo yake akajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam akisoma fani ya Telecommunication Engineering. Alipohitimu mafunzo hayo hakuishia hapo, akachukua pia masomo ya masters kwenye masuala ya computing and management na kuanza kufanya kazi katika mashirika mbalimbali kabla ya kujiunga na Tanzania Investment Center ambapo mpaka anafariki alikuwa ni mfanyakazi wake. Marehemu amefariki kama meneja upande wa research.